To be born again should not give you confidence that you can live without wrong.
Kuzaliwa mara ya pili kusikupe ujasiri kwamba unaweza kuishi pasipo kukosea.
Be careful.
Uwe makini, kuwa mnyenyekevu, mlilie yeye
Be humble. Cry unto him and tell him to carry you every day.
na mwambie akubebe kila siku.
Bible said, ajizaniaye kuwa amesimama, anasema aangalie sana.
Biblia inasema nini?
You know, sometimes when you're born again, you have too much confidence.
Unajua wakati mwingine unapokuwa umeokoka unakuwa na ujasiri sana
Like you're a person that you cannot wrong.
kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kukosea.
Be careful.
Uwe makini,
Carry me.
nibebe.
Is my prayer every morning.
Ni maombi yangu kila siku asubuhi.
Jesus, I cannot pray enough.
Yesu Kristo, siwezi kuomba kiasi cha kutosha,
Even if I can spend from morning up to evening.
hata nikitumia muda kuanzia asubuhi hadi jioni, maombi yangu hayawezi kunisaidia nisimame.
But my prayer cannot make me to stand.
Hapana.
But if you will carry me, even the time that I cannot pray,
Lakini kama wewe utanibeba, hata wakati ambao siwezi kuomba, nitakuwa salama.
I will be safe. I put myself not as a holy person, but a man who is useless.
Nimejiweka mwenyewe, sio kama mtu mtakatifu, kama mtu ambaye hana maana kabisa.
I need only his hand to lead me.
Nahitaji mkono wake peke yake unibebe.
I'm not putting myself like a man who knows to pray better more than one.
Sijiweki kama mtu anayejua kuomba kuliko mwingine yeyote.
Always in my city, I'm telling them.
Wanangu huwa nawaambia,
See, there are some people they know to pray more than me.
kuna watu wanajua kuomba kuliko mimi,
But there's a secret of my success.
lakini kuna siri kwenye mafanikio yangu, kiroho na kimwili,
Spiritual and the physical, is because I put myself
ni kwa sababu nimejiweka mwenyewe
out of living, thinking like the people who understand the born again in the wrong way.
mbali na kuishi na kufikiri kwamba watu kama watu wanaoelewa wokovu katika namna isiyo sahihi.
I said, I need just your hand.
Na uhitaji tu mkono wako.
I cannot pray enough that can make me to stand.
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha kunifanya mimi niweze kusimama.
No, no, no.
Hapana.
I don't have a better prayer that can make me to stand.
Sina maombi mazuri ambayo yanaweza kunifanya nisimame.
No, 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 I don't have that prayer.
Sina hayo maombi.
So in order me to be safe, carry me.
Kwa hiyo ili kwamba niweze kuwa salama, nibebe.
So you never see the person who allowed Jesus to carry him
Kwa hiyo hutamwona mtu aliyemruhusu Yesu ambebe akikwama.
to stuck. You never see.
Hautamwona.
Most of Christians, we have too much confidence in prayer.
Wakristo wengi tuna ujasiri sana kwenye maombi.
We think we can stand through our prayer.
Tunafikiri kwamba tunaweza kusimama kupitia maombi yetu.
That's why you see devil is dancing to the Christianity houses.
Ndio maana unaona shetani anacheza katika nyumba za Wakristo.
He's dancing there.
Anacheza huko.
Why?
Kwa nini?
They have confidence in what?
Wana ujasiri kwenye nini?
In prayer.
Kwenye maombi.
They forget one thing.
Wamesahau kitu kimoja.
Pray better you can,
Omba vizuri kadiri uwezavyo,
but don't forget a best prayer.
lakini usisahau maombi yaliyo mazuri zaidi ni kwamba Yesu, nibebe kwa mkono wako mkuu.
Jesus, carry me in your mighty hand. Hold my hand.
Shikilia mkono wangu.
I cannot.
Siwezi.
I cannot.
Siwezi.
I cannot pray enough
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha
that can make me to stand.
ambako kunaweza kunifanya mimi niweze kusimama.
But if you hold my hand,
Lakini kama ukiushika mkono wangu, nitafika.
I will reach there.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.